Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd, tunaendelea leo na kitabu Sahīhu Al-Bukhari, tuko kwenye hadithi ndefu ya Hiraql na Abu Sufyan. Naam, na tumeikana hadithi hii kikao kizuri na kikao kirefu, huenda leo ndio ikawa ni kikao cha mwisho insha Allah pamoja na hadithi hii. Naam, tusomee hadithi tumekuwa tumeifasiri na tumeitarjum na tukafikia kwenye kisa cha naam Hiraqli na Ibn Natur. Tukawa tumeleta sharhe nyingi tu, tukafikia sharhe kwenye sharhe tukafikia faida ya 43. Tumefikia kwenye sharhe kwenye faida ya 43. Maanake faida zote ambazo tutachukua kwenye sharhe tumeahidi ziko 54 takriban, na tukaongeza ya moja faida moja zikawa 55. Kwa hiyo tusikilize kwanza, tusomewe katika kukumbushwa. Naam, penye tumefikia kwenye faida hiyo ya 43 kwenye sharh. Naam, soma pe tumefikia kwenye sharh. Karibu Ustadh Babilo.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن والاه. قال الإمام البخاري رحمه الله ولشيخنا وللسامعين. قال ابن الناطور: وكان هرقل حذاء ينظر في النجوم، فقال لهم حين سألوه: إني رأيت الليلة حين نظرت في النجوم ملك الختان قد ظهر، فمن يختتن من هذه الأمة؟ قالوا: ليس يختتن إلا اليهود، فلا يهمنك شأنهم، واكتب إلى مدائن ملكك فيقتلوا من فيهم من اليهود. فبينما هم على أمرهم أتي هرقل برجل أرسل به ملك غسان يخبر عن خبر رسول الله صلى الله عليه وسلم. فلما استخبره هرقل قال: اذهبوا فانظروا أمختتن هو أم لا. فنظروا إليه فحدثوه أنه مختتن، وسأله عن العرب فقال: هم يختتنون. فقال هرقل: هذا ملك هذه الأمة قد ظهر. ثم كتب هرقل إلى صاحب له برومية كان نظيره في العلم. وسار هرقل إلى حمص فلم يرم حمص حتى أتاه كتاب من صاحبه يوافق رأي هرقل على خروج النبي صلى الله عليه وسلم وأنه نبي. فأذن هرقل لعظماء الروم في دسكرة له بحمص، ثم أمر بأبوابها فغلقت، ثم اطلع فقال: يا معشر الروم، هل لكم في الفلاح والرشد وأن يثبت ملككم فيتابع لهذا النبي؟ فحاصوا حي.
Kwako ni aje? Wa an yathbuta mulkukum
نعم، وأن يثبت ملككم فيتابع فتبايع لهذا النبي.
kwako ni fatubai'u lihadha.
نعم، فتبايعوا لهذا النبي.
Sawa.
فحاصوا حيصة حمر الوحش إلى الأبواب فوجدوها قد غلقت. فلما رأى هرقل نفرتهم وأيس من الإيمان قال: ردوهم علي. وقال: إني قلت مقالتي آنفا أختبر بها شدتكم على دينكم، فقد رأيت. فسجدوا له ورضوا عنه، فكان ذلك آخر شأن هرقل. رواه صالح بن كيسان ويونس ومعمر عن الزهري.
Wa Yunus.
انتهى الحديث. كتب ويونس عندي.
Naam. Ahsant. Hadithi hatutorudi tena ku tarjuma, hatutorudi kufasiri matni kwa sababu isituchukulie wakati wetu na tusha tafsiri sana matni yenyewe. Acha tuingie moja kwa moja kwenye sharh na faida za sharh. Naam, tulikuwa tumefikia kwenye faida ya 43 kwenye sharh, na inaweza kuwa ni faida ya kwanza kwenye faida za leo. Nayo faida yenyewe ni hii. Naam, kwenye matni kwenye Sahih Bukhari imeandikwa, tulikuwa tumefasiri kwenye darasa lililoisha, wakana Hiraklu hazaan yanzuru fi nujum. Hirakli alikuwa ni mfumo anatazama kwenye nyota. Faqala lahum hina sa'aluhu inni ra'aytu laylata hina nadhartu fi nujumi malika alkhitani qad dhahar. Hirakli anasema usiku wa jana nimetazama kwenye nyota, kwenye njia zetu za kifumu, nikaona kuna mfalme wa kutaili au mfalme wa wenye kutaili atadhihirika. Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullah kwenye Fathul Bari karatasi ya 519 mujalad wa kwanza anasema Malikul Khitan bidhammi al-mim wa iskani al-lam, bidhammi al-mim wa iskani al-lam. Unaweza kuweka dhamma kwenye mim na sukuni kwenye lam ikawa mulkul khitan. Walilkashmihini bifathi al-mim wa kasri al-lam. Na kwenye riwaya Kashmihini, upokezo wa Kashmihini, inaweza ukafanya hivi kama jinsi ilivyo kwenye matni kwenye Sahih Bukhari, nayo ni Malik al-Khitan. Hiyo ni faida ya kwanza ambayo tutaka kutoa. Mtu mwenye atasoma Malik au Mulk isionekane kwamba ni kosa. Naam, tunakamilisha hii faida. Tunasema kwamba ukisikia matamshi ya Herakli amesema nimeona kwenye nyota kwamba atadhihirika mfalme wa wenye kutaili. Mtu anaweza akasema kudhihirika mfalme si jambo la kawaida, ni jambo. Kwa nini Herakli amekuwa ni mwenye kuwa na uchovu na fikira nyingi na kupooza? Kudhihirika mfalme si kawaida, lakini hapa kudhihirika alikuwa anamaanisha maana nyingine. Anasema Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullah katika kutimiza faida hiyo, qad dhahar ay ghalab, maanake anamaanisha kwamba mfalme wa wenye kutaili atashinda. Yani dallahu nadharuhu fi hukmi an-nujum ala anna malik al-khitan qad ghalab, yani kule kutizama kwake nyota kumemwelekeza kwamba mfalme wa wenye kutaili atashinda. Wa huwa kama qala, na gisi alivyoona kwenye nyota ameona ukweli. Lianna fi tilka alayam kana ibtida'u dhuhuri an-nabiy sallallahu alayhi wasallam idh salaha kuffara Makkah bilhudaybiyah wa anzala Allahu ta'ala alayhi inna fatahna laka fathan mubina. Ameona ukweli kabisa, nyota zimemuonesha ukweli kwamba mfalme wa wenye kutaili atadhihirika. Kwa nini? Kwa sababu kile kipindi hicho ndio kipindi pale ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameanza kuwa na nguvu, akawa amefanya suluhu na makafiri wa Maka huko Hudaybiyah, ndipo Allah akashusha aya na sura inna fatahna laka fathan mubina, hakika sisi tutakufungulia ufunguo uko wazi. Idh fataha Makkata idh fathu Makka kana sababuhu naqd Quraish al-ahd alladhi kana bainahum bil Hudaybiyah wa muqaddima dhuhur. Kwa nini? Kwa sababu Ile sulhu ya Hudaibia ilikuwa ni sababu, ile sulhu ya Hudaibia ilikuwa ni sababu ya kufungua Maka. Kwani ni kwa sababu baada yake wa Quraish walifika wanavunja mkataba ule na makubaliano ya Hudaibia, ikawa ndiyo umwanzo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kudhihirika na kufungua vijiji. Kwa hiyo Herakli ameona ukweli kabisa kwamba ndicho kipindi cha yeye ufalme wake Roma, japokuwa wao ndo walikuwa ni viongozi wakubwa duniani, ndio kipindi wanaanguka sasa, kwa sababu kabla yake walikuwa viongozi wakubwa wenye wanatawala dunia nzima ilikuwa ni Wairani. Baadaye wakaangushwa pindi ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikwenda kufanya umra huko Makka, ya umra al-qada, ile umra ya kulipa, alipoenda kufanya ndio akaangushwa wa Iran, akawa amechukua utawala Herakl mfalme wa Roma. Sasa akaona kwenye nyota, elimu ya nyota, kwamba na wao wataangushwa na mfalme ambaye watu wake watakuwa na taili. Mfalme hapa anamkusudia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini? Kwa sababu ni mtume anamiliki umma. Hiyo ni faida ya kwanza. Naam, ukitizama kwenye Sahih Bukhari utaona ametumia Herakli neno lake lisemalo faman yakhtatinu min hadhihi al-umma. Anauliza ni nani ambaye anataili kwa huyu umma, kwa sababu nimeona kwenye nyota mwenye atatawala ni watu wake watakuwa na taili. Niambie nani anataili katika huyu umma. Katika huyu umma anakusudia nini? Katika huyu umma anakusudia katika huyu wakati, na umma ni ausa min al-asr. Haiwezekani ukaita wakati fulani ukaita kama ni umma. Ibn Hajar anakusaidia katika kutolea hiyo ishkali kwenye Fathul Bari, anasema min hadhihi al-umma ay min ahli hadha al-asr, min ahli hadha al-asr. Anakusudia nani anatahili katika huu wakati? Hakusudii umma wote, anakusudia huu wakati. Wa itlaqu al-ummati ala ahli al-asr kulluhum fihi tajawuz. Naam, kuwaita watu wa wakati kwamba ni umma kamili pako kusameana na kurahisisha kwenye matamshi. Wa hadha bikhilafi qawlihi ba'da hadha, Sema Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullah, wa hadha bikhilafi qawlihi ba'da hadha malik hadhihi al-umma qad dhahar fa inna muradahu bihi al-arab khassa. Hili tamko hapa liko tofauti na lile tamko atakalolileta baadaye. Baadaye amesema mfalme wa huyu umma. Mfalme wa huyu umma hakuna kurahisisha kwenye matamshi. Matamshi yako nafasi yake. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa anakusudia Waarabu. Mfalme wa huyu umma anakusudia mfalme wa Waarabu wote. Wakamjibu wakamwambia wanaotaili katika huyu umma ni Wayahudi. Ndio kisa walivyomjibu kwenye hadithi ukirudilia. Walimjibu wakasema qalu laisa yakhtatinu illa alyahudu, hakuna wanaotaili katika huyu umma isipokuwa Wayahudi. Lakini inajulikana kwamba Waarabu walikuwa na taili kufuata sheria za kale. Kwa nini wanahasisishwa Wayahudi kwamba ndio wenye kutaili? Hii ni ishara ya kuonyesha kama Waarabu walikuwa wataili mpaka baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kutumwa ndio akawafundisha kutaili. Lakini sahihi Waarabu walikuwa na taili kwa kufuata kwa Ibrahim an-Nabii sallallahu alayhi wa ala nabiyina. Ibn Hajar anakujibu vizuri hiyo ishkali, anakwambia walhasru fi qawlihim illa alyahud huwa bimuqtada ilmihim, wamejibu kwamba hawataili katika huyu umma isipokuwa Wayahudi kwa kutokana na ujuzi wao. Lianna alyahuda kanu biilya wa hiya baitul maqdis kathirina tahta dhulla wa ma'a Rum, kwani kwa sababu wao walikuwa wanaishi na Wayahudi, na Wayahudi kipindi hicho walikuwa wanaishi Palestina kwenye nyumba tukufu, lakini wengi wao walikuwa wako chini, walikuwa kwenye udhalili chini ya utawala wa Roma.
Bikhilafi al-arab fa innahum wa in kana minhum man huwa tahta ta'a malik ar-Rum kaali Ghassan lakinnahum kanu mulukan bira'sihim. Kinyume na Waarabu, walikuwa hawaishi na Waarabu, kwani kwa sababu Waarabu wao walikuwa wanajitawala, walikuwa manake hawako chini ya dola yoyote, ijapokuwa baadhi yao wachache katika Waarabu walikuwa chini ya dola ya Waroma, nao ni kabila la Ghassan. Kabila la Ghassan ni kabila la Waarabu, lilikuwa linaishi Sham chini ya utawala wa Waroma, na ndio maana kwenye vita ya Mu'ta wametajwa hawa jamaa. Maliku Ghassan alikuwa ni katika sababu za kusababisha baadhi ya vita kama ya Mu'ta. Hiyo ni faida ya 43 tumetaka tutoe kwenye faida ya leo. Naam, kuna neno limetamkwa baada ya kujua kama Wayahudi ndio wanataili na hofu ya Herakli kwamba hawa ikiwa wao ndio wanataili watachukua ufalme. Akakwambiaje? Fala yuhimmannaka sha'nuhum, achana na Wayahudi, wasikutishi lolote Wayahudi. Hili neno inabidi tulikalie kikao ili tutoe faida. Linatamkwa vipi? Bi dhammi awwalihi, weka dhamma mwanzo wake. Ni jamu ya ham, ilitoka katika neno ham, ohum, yani athara alham. Manake Wayahudi wasikupi tatizo lolote, hao si wako chini ya utawala wetu. Kisha Herakli akasema waktub ila madaini mulkika, madaini bilya, madaini mulkika, waandikie viongozi wanaotawala vijiji kwenye ufalme wako, ambapo pako Wayahudi, fayaktulu man fihim min, wawaue Wayahudi wote ambao wako katika vijiji vyako. Hapa na faida ya kilugha, tuikalie kikao kifinyu, itatufaidisha. Madain, Ibn Hajar anasema madain bihamza, madain jamu madina. Qala Abu Ali yuhmaz kama aish. Anasema qala Abu Ali al-Farisi man ja'alahu fa'ila min qawlik mudun bilmakan ay aqama bihi hamza kaqabail. Eti madain mwenye atajalia mufradi wake ni Madina, wazni fa'ila. Kama kauli yako nasema madana bilmakan, yani narudia tena kidogo pale pako khata, nimesoma khata. Madain bihamza jamu madina. Qala Abu Ali al-Farisi man ja'alahu fa'ila min qawlika madana bilmakan ay aqama bihi hamzahu kakabail. Naam. Ukisema madain ukaweka hamza ukajalia ni jamu ya Madina, itakuwa kwa maana ya mtu ambaye kaishi sehemu, mtu ambaye kaishi sehemu. Inachukua wazni ya qabail, qabail yani watu waliishi sehemu. Waman ja'alahu maf'ala min qawlika dina ay mulk lam yahmiz kama aish. Na mtu mwenye atajalia kwamba Madina ni kama Madian, itakuja kwa maana ya kutawala, basi hapo hatoweka hamza, ataweka ye ala wazni maaish, madain, maaish.
Kwa hiyo ikiwa kwa maana madain kwa yau inakuwa maana yake ni kutawala. Ikiwa ni kwa hamza madain maana yake ni kuishi. Wama dhakarahu fi ma'aish huwa almashhur. Waqad rawa Kharijatun an Nafi' alqari alhamz fi ma'aish. Waqala Alqazzaz man hamazaha tawahamaha min fa'ila lishibhiha biha fi al-lafz. Ibn Hajar al-Asqalani anakuambia hii madain imezoeleka na imejulikana na imetambulika na imezagaa kwa wazni ya maaish, yani madaini kama jinsi ilivyoandikwa kwenye matni yetu kwenye Sahihi Al-Bukhari. Anasema na imepokelewa kwa Kharija. Kharija amepokea kutoka kwa Nafi' al-Qari maarufu. Alipokea Maaish. Al-Qari alipokea kwa Maaish. Turudile tena matamshi ya Ibn Hajar, waqad rawa Kharija an Nafi' al-Qari al-Hamz fi Maaish. Alipokea Kharij kutoka kwa Nafi', msomi maarufu, amesoma kwenye Maaish kwa Hamza. Maaish, Maaish badili ya Maaish kwenye Qur'an, yani riwaya ya Maaish akaweka Maaish. Anasema al-Imam al-Qazzaz, atakayeweka hamza kwenye Maaish atakuwa ameshabihisha kutokea kwenye faila Madina, Madina kutokana na fanana, yani alifanya qiyas ya kwenye madain, madain akaweka kwenye maaish, maaish, kana kwamba Imam al-Qazzazi aridhi hicho qiraa cha Nafi'. Na leo mashallah tuko na qari wetu Babelwa, huenda akatoa mchango fulani, maana ndo fani yake hiyo ya qiraat. Naam, tuendelee na faida nyingine. Faida ya 46 katika faida za kuanzia mwanzo. Walipoazimia kuwachinja chinja Wayahudi, fabainama hum ala amrihim, wako wanajiandaa wanashauriana jinsi watakavyoanza kuwachinja Wayahudi wasichukue utawala wao. Utiya Hiraklu birajulin arsala bihi maliku Ghassan yukhbiru an khabari rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Wameazimia kuwachinja Wayahudi. Pale pale wakapata bahati, Hirakl akaletewa mtu ametumwa na mfalme wa Ghassani. Huyo mtu akaja kumwambia habari kama kuna mtume yuko Arabuni. Hapa kuna faida, na faida yenyewe ni hii: lam yadhkur man ahdara, hakutajwa, au lam yudhkar man ahdara. Huyu mtu aliletwa kwa Hirakl, akaja kumwambia Hirakl habari za mtume huko Makka Madina. Hakutajwa jina lake ni nani ambaye alikuja kuwaponesha Wayahudi kuchinjwa. Maana kama angepata Hirakl habari za mtume sallallahu alaihi wasallam, wangechinjwa Wayahudi kwa kuogopa kwamba wao ndio walionwa kwenye nyota na watakuja kutawala. Ibn Hajar anakupa faida, anasema wa maliku Ghassan huwa sahibu Busra alladhi qaddamna dhikrah. Ghassani inajulikana kabila la Waarabu lilikuwa laishi Sham, na kijiji chao walikuwa naishi kinaitwa Busra. Kijiji chao walikuwa naishi kinaitwa Busra, na walikuwa chini ya utawala wa Hirakl. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi kuwa wao ndio walikuwa ni sababu ya kufanya ugomvi na vita kutokea baina yao, baina ya Waislamu na Hirakl.
Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anategemea hawa ni Waarabu wenzetu, watakuwa ni wa kwanza kunisikia na kunitii, kwa sababu ikiwa kama hawatanitii kwa roho zao kuamini na kuniamini, basi wanitii kwa ile damu yetu, tunachangia damu. Watafurahia Waarabu kuwa viongozi wa ulimwenguni kuliko Waroma wazungu. Lakini manake dhana ya mtume kwao wakaiharibu. Hawakufanya hivyo, wakawa ni wagomvi wa kwanza wa mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye ni Mwarabu. Dhana kubwa wangemtii, wakamsaidia mzungu ambaye ni Herakl zidi ya Mwarabu mwenzao. Na huyu mfalme wa Busra tumemtaja huko nyuma kwenye kisa, tukirudilia nyuma kwenye Sahih Bukhari, thumma daa bikitabi Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, pale ambapo Herakl aliomba kitabu cha mtume alladhi ba'atha bihi Dihya ila adhimi Busra, yani manake kitabu cha mtume, barua ya mtume sallallahu alayhi wasallam ambayo Dihya ameituma kwa mkubwa wa Busra. Mkubwa wa Busra ilikuwa maksudi hapa ni huyu mfalme wa Ghassan au kiongozi wa Ghassan. Hapa jibu, hapa swali linaweza likaja. Sasa Dihya alimpelekeaga Herakli hii barua au alimpelekea kiongozi wa Busra? Ule kiongozi wa Busra ndo akaituma barua kwa Herakli. Hilo swali tutalijibu leo insha Allah, kwa sababu ukifuata kwenye darasa zilizoisha halikufahamika vizuri. Naam. Ibn Hajar anaendelea anasema, wa asharna ila anna ibn Sakan rawa annahu arsala min indihi Adi bin Hatim, arsala min indihi Adi ibn Hatim, fayahtamilu an yakuna huwa almadhkur wallahu a'lam. Katika upokezi wa Ibn Sakan alipokea kwamba ametumwa kutoka kwa huyu mfalme wa Busra Mwarabu Adi. Adi ndo alitumwa Ibn Hatim. Na mkikumbuka huko nyuma tulizungumza kwamba watu ambao walimfataga Herakli walikuwa ni wawili, Adi bin Hatim na Dihya. Sasa inaonekana kwamba hapa hao watu wamefika kwa Malik Ghassan Busra, hawajafika kwa Herakl. Kisha Adi ndo akatumwa kwa Herakl. Ibn Hajar rahimahullah anasema huyu mtu ambaye atakuwa ameenda kwa Herakli akamfahamisha habari za Mtume sallallahu alaihi wasallam Madina Maka, atakuwa ni Adi, japokuwa hakuna riwaya ambayo Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullah ameona ametajwa ni nani ambaye alienda kumwambia Herakli habari. Kwa hiyo inavyodhihirika itakuwa ambaye alienda kumwambia Herakli habari atakuwa ni Adi, itakuwa ni Adi. Hiyo ni faida ya 46. Faida ya 47 kwa hesabu ya faida zote ambazo tumezitaja kuanzia mwanzo wa mlango na mwanzo wa hadithi. Kwenye matni ya Sahih Bukhari inasemwa kwamba akaletwa mtu kwa Herakl akaja kumfahamisha Herakli habari za Mtume. Habari za Mtume alimfahamisha aje? Alimwambia nini? Manake kwenye kisa pako mahdhuf, kuna vitu vimekatwa. Sasa sisi tunakuletea vyote. Mtu anaweza katamani, nataka nijue huyo mtu aliletwa kwa Herakli alimwambia aje kuhusu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anakuambia Ibn Hajar, fasara dhalika Ibn Ishaq fi riwayatihi faqal. Ukirudi kwenye riwaya ya Ibn Ishaq, kwenye sira Ibn Ishaq utaona kwa urefu. Na ndio maana kwenye sira panakuwa urefu kuliko kwenye hadithi. Ndio maana mtu ukitaka kujua vitu kwa urefu unaweza kurudi kwenye sira. Naam, kwenye sira panakuwa vitu ambavyo ni dhaifu vingi kutokana na isnadi inakuwa havina, upokezi unakuwa sio mzuri, lakini sio vibaya istinasan bihim, sio vibaya ukaishi pamoja na watu wa sira ili maalumati yakazidi, na Allah tabaraka taala atakupa elimu ya kujua usahihi na udhaifu. Almuhimu kwenye sira sio kujizoelea zolea, inabidi vitu vingine vichunguzwe. Naam, hadithi hii kwenye Sahih Bukhari pako ikhtisarat, pako ufupi, pako mukhtasar na pako vitu vimevutwa, lakini Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullah amejitahidi kuletea baadhi ya vitu kwa urefu.
Ni huyu mtu alimwambia Herakl nini? Anasema Ibn Hajar, huyu mtu alimwambia Herakl, kharaja min bain adhhurina rajulun yaz'umu annahu nabiy. Manake Adi ndo anamwambia Herakl, kuna mtu amekuja huko kwetu anadai kwamba ni mtume. Hapa paanza kuja swali, Adi anasema kwamba anadai, manake Adi hakubali utume wa mtume sallallahu alaihi wasallam. Usisahau kama huko nyuma Adi alikuwa bado angaliki mnaswara, na Adi ameslimu mutaakhiran, ameslimu amechelewa. Hiyo ni ihtimal katika ihtimal, hiyo ni dhana katika dhana. Na tunaweza tukajibu tena yazumu katika matamshi ya watu wa zamani haina maana ya kudai na kuonesha kama kitu hukikubali, kinyume na lugha hisi inavyotumiwa kwa leo. Yazumu inaweza kuja kwa maana yakulu, anasema. Hilo ni jibu la pili. Ameendelea namwambia Herakl bwana Adi, faqad tabi'ahu nnas, kuna watu wamemfuata huyo mtume, wa khalafahu nasun, na kuna watu wengine wamempinga. Fakanat bainahum malahim fi mawatin, na pametokea mvamiano na vita baina yao kwenye baadhi ya sehemu. Fataraktuhum wa hum ala dhalika, nimetoka huko Maka huko Madina, nimewaacha vita, vumbi na ruka huko, kivumbi na jasho. Fabayana ma ujmila fi hadithi albab li'annahu yuhimu anna dhalika kana fi awaili ma dhahara an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, fi awaili ma dhahara an-nabiy sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo katika huyu upokezi yaliwekwa wazi ambayo hayakuwekwa wazi kwenye hadithi, kwa sababu ukifuata hadithi kwenye Sahih Bukhari utaona kwamba labda hichi kisa kimetokea mwanzo mwanzo mtume anadhihirika, lakini usahihi hapana. Kisa hichi kimetokea baada ya mtume sallallahu alaihi wasallam kudhihirika, ndo anaenda sasa Hudaibia, na baada ya sulhu ya Hudaibia. Maanake mtume ashafanya siku nyingi, ashafukuzwa Maka, ameshaenda Madina, pashatokea vita ya Badri, ya Uhud na vita zingine. Sasa mtume sallallahu alaihi wasallam anataka kudhihirika kuwashinda watu wa Maka, ndipo Herakl na ufumu wake wa kusoma nyota akaliona hili kwenye nyota, kama atakuja mtume atakuwa na nguvu na atawapiga na atafungua na Roma na Sham itakuwa kwenye mikono yake. Naam. Kwenye Sahih Bukhari utasikia Herakl amesema kitu, nacho hichi kitu kinabidi kiwekwe wazi. Kama hakikuwekwa wazi, mtu anaweza akajifikiria fikira nyingi. Ukirudi kwenye Sahih Bukhari utasikia Herakl amesema idhhabu fanzuru amukhtatinun hu am la fanadharu ilayhi fahaddathuhu annahu mukhtatin. Amesema nendeni mkamtazame, nendeni mkamtazame huyo mwenye ameleta habari huyo, au ambaye ameleta barua, yeye anataili, manake yeye ni mfasi. Kwa sababu ukiwa umeleta barua na wewe umetaili, manake uko mfasi wa yule mtume. Hapa mtu asizani kwamba Herakl amesema wasafiri kwenda Maka au Madina wahakikishe kama mtume anataili. Wangehakikisha aje na mtume iko pembezoni mwa majeshi wake wakubwa wakina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu? Utaweza aje kumwambia mtume vua nguo tuhakikishe kama umetaili? Ni jambo haliwezekani. Kwa hiyo mtu anaweza kazani kwenye kisa kama ni manake Herakl amekusudia wasafiri waende kumtazama mtume kama ametaili, lakini sahihi wallahu alam, maksudi ya Herakl aliyeleta barua ndo anasema kwenye riwaya Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullah kwenye Fathul Bari karatasi 519, wa fi riwayati annahu qala, katika upokezi pako wazi sana, jarraduhu, mvueni nguo, fa idha huwa mukhtatin, wakamvua nguo akutana ametaili. Faqala hadha wallahi alladhi ra'aytuhu a'tihi thawbah, basi huyu mtume huyu ambaye alikutuma hii barua ndiye ambaye nimemuona kwenye nyota, mvalisheni nguo zake. Huyu jamaa mmeshamvua nguo. Maana walimvua nguo kwa dharura. Na bako masala yatakuja huko mbele. Je, inajuzu Umtazame mwenzako kwenye sehemu za siri kwa dharura, na hili linaweza kuwa miongoni mwa dalili, ijapokuwa Ibn Hajar hakugusia hilo kwa sababu huyu ni kafiri na hatuwezi kuchukua dalili kwa kitendo cha kafiri. Lakini masala yatakuja huko mbele kwenye vita ya Mtume na Mayahudi pindi walipowavua nguo ili kuwachinja chinja na kuhakikisha ambao ni wakubwa na ambao sio wakubwa wawaache uhuru. Faida iliyotangulia tukikamilisha, Hirakla amesema, kauliza hum yakhtatinun. Kuna upokezi na unasema hum mukhtatinun biism maf'ul, na hiyo ni faida, mtu akisoma hivyo asikosolewe. Naam. Hirakl akaendelea akasema, faqala Hirakl hadha mulku hadhihi al-ummati qad dhahar. Hapa inabidi nipakalie kikao fulani, kwani ni kwa sababu katika waliosoma kitabu au waliosoma kisa hichi mwanzo, ustadhi wetu Kabamba akashirikiana na ustadhi Dunia, palikuwa mkogotano mkifata zile rekodi katika hii tamko na katika hii sehemu hii. Kwa hiyo kuna dharura tupakalie kikao pajulikane vizuri. Herakli kwenye matini yangu hapa kwenye Sahih Bukhari amesema hadha mulku hadhihi al-ummati qad dhahar, huyu mulku ni ufalme wa huyu umma umedhihirika. Mulku bidhammi al-mim wa kasri lam, mulku ufalme wa huyu umma. Naam, kuna nimemsikia msomaji wetu wa leo amesema maliku hadhihi al-umma. Tunataka tuitibu hili. Je, inajua kusema mulku au malik? Ibn Hajar anakufaidisha kadha liakthari ruwati bidham thumma sukun. Wengi katika wapokezi walipokea kwa dhamma ya mim na sukun, mulku hadhihi al-umma, kama jinsi ilivyo kwenye chapa yangu ya Sahih Bukhari. Walilqabisi bilfathi thumma al-kasr, na pako upokezi wa Qabisi ni fatha kwenye mim kisha kasra kwenye lam. Malik ismu fa'il, hadha maliku hadhihi al-umma, mfalme wa huyu umma. Kwa hiyo hapo tunapata faida kwamba ukisema malik, mulk, vyote vinakubalika. Wali Abi Dharr an al-Kashmihini wahdahu yamlik fi'l mudari. Pako tena matamshi aina ya tatu, dhamir. Matamshi aina ya tatu ni fi'lu mudari. Badala ya kusema hadha mulk au malik, sema hadha yamliku hadhihi al-umma, hadha yamliku hadhihi al-umma. Hiyo ni matamshi ya tatu unaweza kutumia kwenye hii sehemu. Lakini tumsikilize Ibn Hajar Al-Asqalani rahimahullah anasema vipi? Anasema kuweka mudhari katika hii sehemu ni kosa. Adhunnuhu dammatul mim, adhunnuha dammatul mim ittasalat biha fatusihifat. Anasema ni tashif, ni kosa. Akaendelea akazungumza maneno mengi mpaka akafikia kusema lakin ittifaqu ruwat ala hadhfi al-ya fi awwalihi dalun ala ma qala al-qadi fayakunu shadhan. Anasema upokezi wa kuweka fi'l mudari kusema hadha yamliku, hiyo wengi katika wapokezi hawakuliweka hilo. Ndio maana inaonekana kwamba kuweka fi'l mudari ni haikubaliki, mikhalifu wengi, ni khalifu wengi. Hiyo ni faida ya 48, faida ya 48. Faida ya 49. Faida ya 49 utamsikia Hiraql au Imam al-Bukhari rahimahullah anaandika thumma kataba Hiraqlu ila sahibi lahu Birumia. Kisha Hiraql akamwandikia rafiki yake Akamwandikia rafiki yake Birumia. Birumia hapa ina maana gani? Bitakhfif, wa hiya madinatun maarufa lirum. Birumia hapo ni kijiji kinajulikana cha Waroma, na hilo tumelizungumza huko kwenye tafsiri ya hadithi. Wa Hims majruru bil fatha man sarfihi lil alamiyya wat ta'nith wa yahtamilu an yajuza sarfuhu. Kwa nini kwenye hadithi ya kusema falam au wasara Hiraqlu ila Himsi au ila Himsin? Ibn Hajar anakuambia Hims ni mamnuu min as-sarf, haibadilishwi, maana yake kasra yake ni fatha. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni jina tena ni la kike. Na Ibn Hajar iko na mkogotano kidogo hapa na Imamu Abu Muhammad al-Aini atakayerudilia sharh Sahih Bukhari ya Umdatul Qari ya Abu Muhammad al-Aini atayaona hayo, lakini hiyo ni faida ichukue. Ibn Hajar anasema inajuzu Hims tuiwekee kasra, lakini imejulikana kwamba ni mamnuu min as-sarf. Falam yarmi Himsa, maana yake nini? Falam yarmi bifathi awwalihi wa kasri ra, yarmi lam yabrah min makani, maana yake hakutoka. Yani Herakla alitaka safiri kwenda Hims kwa sababu alimwandikia rafiki yake anapatikana Rumia. Herakla baada ya kujua kwamba atakuja mtume au atakuja mfalme ataangusha utawala wake, aliogopa, akamwandikia rafiki yake ambaye anapatikana kwenye kijiji cha Rumia. Wakana nadhirahu fil ilm, alikuwa ni mwenzake kwenye elimu, anataka amuulize hizi habari ambazo nimeona mimi kwamba atakuja mfalme atatuangushia ufalme wetu, ni hizi habari wewe unazisemaje na wewe umetizama? Maana wote walikuwa ni wafumu wa kutizama nyota. Wasara Heraklu ila Hims, anataka kwenda sasa Hims kwenye utawala wake mwingine, kijiji kingine anakitawala, kwa sababu Heraklu alikuwa anatawala Hims, ndio penye alikuwa makaru, alikuwa anaishi hapo. Falam yarmi Hims, hakutoka, yani hakutoka, yani manake hakutoka sehemu yake ili kwenda kwenye kijiji chake. Hata atahu kitabu min sahibi, mpaka akajiliwa na barua kutoka kwa rafiki yake. Je, rafiki yake alimwambia nini? Kwa sababu mtu subhanallah, mtu unapoona jambo la maajabu, hata kwenye vitabu tunaposoma kwenye vitabu jambo ukashtuka, kuna wakati unamtafuta mwenzako uhakikishe, je, haya mambo nimeona mimi ni yenyewe au naweza kuwa nimejidanganya? Na Herakli akawa amefanya hivyo, na hii ni faida kwetu pindi unaposoma kitabu ukaona jambo ambalo linakushangaza, sio vibaya mtafute mwenzako uhakikishe kwake. Kwa mashehe hili jambo linapatikana sana, au hata jambo la kidunia, familia yako, kuna jambo limekutokea linakuchanganya, si vibaya umtafute mwenzako ambaye unamdhania kheri, umuulize, ndugu, hapa kuna nini? Mbona mimi ni hivi na hivi, unaweza kunishauri aje? Ndio kisa alivyofanya Herakl, na yale mtafuta rafiki yake mwenye ni mjuzi pamoja naye kwenye elimu ya ufumu, amuulize. Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullah, kuna maneno amezungumza mengi hapa katika hii pointi, tumvumilie tumsikilize. Naam. Ukikumbuka kuna upokezi wa Dihya, kuna hadithi ya Dihya imetangulia huko, pako kidogo uwazi. Imekuaje maneno ya baina ya Herakli na huyu mwenzake katika ufalme? Anasema falamma kharaju adkhalani alayhi wa arsala ila al-asquf wa huwa sahibu amrihim faqal. Dihya anasema nilipowafikishia kitabu kile na barua ile ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, adkhalani alayhi, ameniingiza penye yupo, kisha akatuma wamtafutie padiri mkubwa, na huyu padiri ndio alikuwa ni msimamizi wa mambo yao. Herakli akamuuliza, hizi habari unazisema iko aje? Nasikia kwamba patakuja mfalme atachukua ufalme wetu. Faqala hadha alladhi kunna nantadhir, ule padiri akamwambia huyo mfalme ndio tulikuwa tunamgoja.
Wabasharana bihi Isa, huyo mfalme ndiye ambaye Isa ametubashiria atakuja. Amma ana famusaddiquhu wa muttabi'uhu, yule askofa padri akamwambia mimi nitamkubali mtume huyo na nitamfata. Faqala lahu Qaisar, Hirakli akamwambia amma ana in fa'altu dhalika dhahaba mulki, ama mimi nikikufuatilia wewe nikaslimu nikamfuata mtume huyo ufalme wangu umekwenda. Fadhakara alqissa, kisa kikazungumzwa kwa urefu. Wa fi akhirihi, mwisho hicho kisa pako neno faqala li alasquf khudh hadha alkitab wadhhab ila sahibik faqra alayhi salam wa akhbirhu anni ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Ule padiri baada ya kumsikia Hirakli ameshindwa kusilimu kwa kuogopea ufalme wake, ama yeye akamwambia Dihya, chukua mimi hii barua yangu sasa, mimi namjibu, si kiongozi wetu Hirakli anaogopa kumjibu, mimi namjibu. Nenda kwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ewe Dihya, umpe hichi barua yangu na umtolee salamu kutoka kwangu, na umwambie kwamba mimi ambaye ndiye kama mufti mkubwa wa hii nchi na dola ya Hirakl ya Roma, mwambie mimi shehe wao mkubwa, padiri wao mkubwa, nasema hivi, hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, na wewe Muhammad ni mtume wake. Akasilimu. Wa inni qad amantu bihi wa saddaqtuhu, mwambie nimemwamini na nimemkubali. Wa annahum qad ankaru alayya dhalika, tena mwambie kwamba wamenipinga, lakini watu wenzangu huku wamekataa. Thumma kharaja ilayhim faqataluhu, huyo jamaa, huyo padiri baada ya kumtuma Dihya maneno haya, alipotoka Waroma wakamuua. Wa fi riwayat Ibn Ishaq anna Hiraqla arsala Dihyata ila Daghatir ar-Rum wa qala, na katika upokezi wa Ibn Ishaq pako wazi sana kwamba huyo jamaa padri aliyesilimu alikuwa anaitwa Daghatir, aliyesilimu kwa barua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaitwa Daghatir. Na huyu Daghatir tumemwashiria huko kwenye audio za nyuma, mtu atakayerudia kisa chake nakuja kwa urefu, ndio huyu kisa chake kisha kuja kwa urefu. Na hapa tena Ibn Ishaq na kuzidishia, huyu padri alikuwa anaitwa Daghatir. Waqala innahu fi Rum ajwaza qawlan minni wa inna Daghatir almadhkur adhhara islamahu wa alqa thiyabahu allati kanat alayhi wa labisa thiyaban bidan wa kharaja ala ar-Rum fada'ahum ila al-islam wa shahida shahadata al-haqq faqamu ilayhi fadarabuhu hatta qataluhu. Hirakl mpaka upokezi wa Ibn Ishaq unasema kama Hirakl alimtumaga Dihya baada ya kumletea ile barua ya mtume, akamwambia nenda kwa jamaa mmoja anaitwa Daghatir wa Roma, Daghatir ar-Ruma, anaitwa Daghatir Rumi, maanake jina lake ni Daghatir, mtu wa Roma. Umwambie huyo kwamba ajue kwamba yeye kwa Waroma, japokuwa mimi ni kiongozi, lakini yeye anasikika kuliko mimi. Anasikika kuliko mimi. Kisha ikiwa anasikika kuliko mimi, basi awakenaishe wa Roma wasilimu. Kisa kirefu Ibn Ishaq amekiandika, kikaendelea kinasema kwamba huyo Daghatir aliposikia maneno hayo ya Hirakl akasilimu, akavua nguo zake za kipadri, akavaa nguo nyeupe, ishara kwamba dini ya Kiislamu ni nguo nyeupe, kama jinsi Mtume sallallahu alaihi wasallam amesifu nguo nyeupe kwenye maneno yake mengi. Lakini alipotoka nje baada ya kusilimu, akawaita Waroma wasilimu na akatoa shahada ya Uislamu, wakasimama wakamuua. Qala falamma raja'a Dihyatu ila Hiraqli qala lah, Dihya akarudi akamwambia Hirakli, nimetoka kwa ule ambaye umenituma naye ni Daghatir. Akasilimu, akawatangazia watu Uislamu, wakamuua.
Qala lah, Hirakli akamwambia qad qultu lak inna nakhafuhum ala anfusina fadaghatir kana a'dhama indahum minni. Hirakli akamwambia Dihya, umejionea mwenyewe Dihya, nimekutuma kwa huyo jamaa ambaye anasikika kuliko mimi. Ndio maana nikakwambia kama sisi tunaogopa kusilimu, tunaogopea nafsi zetu, tutakufa. Huyo Daghatir alikuwa ni mkubwa kuliko mimi. Mtu akaanza akachanganyikiwa, aje Daghatir ni padiri akawa mkubwa anasikika kuliko kiongozi mkuu ambaye ni Herakli? Jibu ni kwamba haikufichami kwamba shehe kuna kipindi anasikika kuliko hata kiongozi, si ndio hivyo? Kuna wakati kiongozi na siasa hata ya kileo ishakuwa hivyo, unakutana panakuwa kiongozi wa siasa na panakuwa kiongozi wa dini. Kwa kule nyumbani tunaita amiri na mufti. Amiri ndio mwenye kufuatilia mambo ya Waislamu upande wa siasa, mufti ni mwenye kufuatilia mambo ya Waislamu upande wa dini. Kwa Saudia au nchi za Waarabu, mfalme au raisi, kisha panakuja mufti. Kwa hiyo kuna kipindi huyu shehe anakuwa anasikizwa kuliko hata kiongozi, bali kiongozi anajisigamiza kwa shehe. Ndio jinsi ilivyokuwa huu Daghatir na Herakli. Herakli alikuwa kama mfalme, kisha Daghatir alikuwa kama padiri, yeye ndio anatoa fatwa. Kwa hiyo huyu padiri alikuwa anasikilizwa kuliko Herakli. Herakli akataka sasa aone rai yake ni aje. Ule padiri alipoona ile barua ya mtume akaslimu, akawatangazia Waroma waslimu, akauliwa. Ndio Herakli akamwambia Dihya, nenda kaambia mtume wako mimi ningeslimu, lakini si unaona yalimtokea padiri mkubwa, vipi mimi? Qultu, anasema Ibn Hajar, fayahtamilu an yakuna huwa sahibu Rumia alladhi ubhima huna. Ukitazama kwenye Sahih Bukhari, Herakl alimtumia rafiki yake ambaye anapatikana kwenye kijiji cha Rumia, ambaye alikuwa ni mwenzake kwenye ilmu. Ibn Hajar anasema hakutajwa jina, lakini inadhaniwa kwamba huyu rafiki yake ndo huyu Daghatir. Lakin ya'kir alayhi ma qila inna Dihyata lam yaqdim au lam yaqdum ala Hiraql bihadha alkitab almaktub fi sanati alhudaybiyah. Lakini hili litachanganya. Mkikumbuka huko nyuma tumesema kwamba Herakli ye alimfikiaga mfalme wa Busra, hakumfikiaga Herakli. Aje hapa inasema kwamba Herakli Dihya alimfikia Herakli, kisha Herakli akamtuma kwa Daghatir, kisha Daghatir akamua. Vinakupa kwa kupingana. Ibn Hajar anaendelea anasema qila inna Dihya lam yaqdum ala Hiraql bihadha alkitab maktub fi sanati al-Hudaybiyah. Dihya hakuendaga kwa Herakli, hakumfikiaga Herakli katika ule mwaka wa Hudaybiyah. Wa inma qadima alayhi bilkitab almaktub fi ghazwati Tabuk. Bali inaonekana kama Dihya au Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwandikiaga Herakli barua mara pili. Mara ya kwanza ni katika mwaka wa Hudaybiyah, mara pili katika vita ya Tabuk. Ibn Hajar anaendelea anasema farrajih anna Dihyata qadima ala Hiraqli aidan fi al-ula, ambayo ina nguvu ni kwamba Dihya alimwendeaga Herakli mara pili na barua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fa'ala hadha yahtamilu an takuna waqa'at likulli min al-asquf wa min daghatir qissa qatl kull minhuma bisababiha. Kwa hiyo inafikia inadhaniwa kwamba watu waliouliwa ni wawili, pako padiri huyo ni kivyake na huu Daghatir ni mwingine, wote waliuliwa kwa sababu ya hii barua ya Mtume. Au waqa'at li Daghatir qissatan ihdahuma allati dhakaraha Ibn an-Natur wa laysa fiha annahu aslam wala annahu qutil, والثانية التي ذكرها ابن إسحاق فإن فيها قصته مع دحية وأنه أسلم وقتل والله أعلم. Au kusema tuoanishe hizi riwaya au upokezi, tuseme kwamba huyu Daghatir ndo hule padiri, lakini visa vimemtokea viwili. Mara ya kwanza barua imemfikia Dihya, hakusilimu.
Wala hakuuliwa. Mara ya pili akaamua kuslim, ndipo akauliwa. Kwa hiyo kisa kinaweza kuwa mtu ni mmoja, lakini visa ni viwili, aweza kuwa watu ni wawili. Tafsiri wetu utachukua katika hizi ukawahadisia watu, haina ubaya insha Allah. Wasara Hiraklu ila Himsa, Hirakli akafika naenda Himsa, liannaha kanat dara mulkihi kama qaddamna. Hirakl yeye sehemu ambapo ilikuwa anatawala au sehemu ambapo alikuwa ikulu yake anaishi ni Hims, na Sham ni kubwa, pako Busra, pako Hims, pako Dimashq, pako Ilia, Palestina, yote ilikuwa ni kwenye Sham. Lakini yeye kiongozi alikuwa anaishi, maana kana kwamba kapitale au mji mkuu hicho kipindi ilikuwa ni Hims, ndipo ambapo Hirakla alikuwa anaishi. Wakanat fi zamanihim a'dham min Dimashq. Ibn Hajar anakuambia inaonekana kwamba Hims kile kipindi ilikuwa ni kubwa kuliko Dimashq, kwa sababu Dimashq hivi ndio mji mkuu, lakini inaonekana kile kipindi mji mkuu ilikuwa ni Hims. Wakana fathuha ala yadi Abi Ubaida bin al-Jarrah sana 16 baada hadhihi alqissa bi 20 sana. Na hiyo Hims ilifunguliwa na Abu Ubaida ibn Jarrah, ilikuwa ni mwaka wa 19 baada ya hichi kisa cha Mtume sallallahu alaihi wasallam kumtumia Hirakli barua kwa miaka 20. Maana subhanallah, amesoma barua Hirakli kwamba kijiji chao kitaangushwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, likatokea hilo baada ya miaka 20. Baada ya miaka 20. Na Mtume alikuwa shakufa baada ya miaka 20. Alikuwa shakufa. Mwenye alifungua hicho kijiji ilikuwa aliyeanza ni Abu Bakar, kisha kamalizia Umar ibn Khattab radhiallahu anhu. Mtu anaweza kusema sasa, mbona hadithi inasema kama Mtume ndo atafungua? Mtume ndo atafungua. Tunakwambia kwamba Mtume ndo atafungua maksudi, yaani maana yake ufalme wake, na Abu Bakar Siddiq na Umar radhiallahu anhum jami'an, wote walikuwa katika ufalme wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakifungua kana kwamba ni Mtume alifungua. Swali linaanza kuja, je, huyu Dihya habari zake zilikuwa aje? Vumilia pamoja nasi utaona huko mbele. Ukifuata kwenye matni, Herakl baada ya kumtumia barua rafiki yake ambaye ni Dhaghatir, wote walikubaliana wakasema annahu nabiyun, huyu ni mtume. Ibn Hajar anakuambia yadulu ala anna Hirakla wa sahibahu aqarra binubuwati nabiyina sallallahu alaihi wasallam, lakin Hirakla kama dhakarna lam yastamir ala dhalika bikhilafi sahibihi. Ni dalili ya kuonyesha kwamba Hirakl na hule Dhaghatir padiri wote wamekubali kwamba mtume ni mtume kweli, lakini tatizo lipo, Hirakli yeye hakuslimu kwa kuogopea ufalme wake, lakini mwenzake kasilimu akauliwa kama jinsi tulivyozungumza. Faida ya 50, faida ya 50. Naam. Kwenye matini yetu kwenye Sahih Bukhari, Hirakl aliwakusanya wa Roma akamwambia, jamani, mnataka mfaulu na je mnataka muongokewe? Hal lakum fil falah warushd, je mnataka mfaulu na muongokewe? Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullah kwenye Fathul Bari mujallad wa kwanza karatasi ya 520 anasema warushd bi fathataini, warashad, pako riwaya warashad, hal lakum fil falah warashad. Maana yake hal lakum fil falah warashad, je mnataka mfaulu na muongokewe? Kisha kwenye matni yetu hal lakum fil falah warushd bidam, je mnataka mfaulu warushd, manake na arrashad warushd. Rashad ni kuongokewa na rushd ni kuongoka. Na je mnataka ufalme wenu uendelee? Wa an yathbuta mulkukum, mnataka yani, Hirakla aliitisha wanafunzi wake akataka kuwatolea kwanza mawaidha, mnataka muendelee kwenye ufalme wenu? Li'annahum intamadau ala al-kufri kana sababan lidhihabi mulkihim, kwa sababu wakiendelea na kaidika wataki kuslimu, maana yake itakuwa ni sababu ya wao kuondokea ufalme wao. Kisha Hirakla akasema fatubai'u hadha nabii, yani mtawazeni, mkubalini huyu mtume. Pako upokezi wengine pindi aliposoma kama aliusemaga huyo upokezi fanubai, Binuni wa muwahhada, maanake tumkubali mtume sote kwa pamoja. Lakini kuna matamshi mengine Hirakla aliwaambiaga mpeni, yani maanake mkubalini nyinyi, na wao wakimkubali ndio Hirakla amemkubali. Kwa hiyo Hirakla anaogopa kumkubali kwa sababu yao. Kwa hiyo matamshi yote sawa sawa. Kwa hiyo mtu akisoma Sahih Bukhari fatubayu na wengine akasema fanubayu, wote katika haki. Naam, alitusomea leo ustadhi wetu Babelwa amesoma fatubayu lihadha an-nabii, na kwenye matini yangu fatubayu hadha an-nabii. Ibn Hajar anasema fatubayu lihadha an-nabii kadha li Abi Dharr walilbaqin bihadhfi lam. Kwenye riwaya Abu Dharr fatubayu lihadha an-nabii, lakini kwenye riwaya wengi hakuna lam, fatubayu hadha an-nabii. Kwa hiyo zote mbili ni riwaya zimepokelewa. Fahasu haiswata humr, baada ya Hirakli kuwatolea mawaidha watu wake, silimuni, mkubalini huyu mtume. Fahasu, fahasu manake nini? Ainafaru, wakakimbia, wakapinga, wakakaidika, wakakataa. Washabbahum bilwuhush, wakakimbia, wakapinga, wakakataa kana kwamba ni punda za porini. Kwa nini aliwafananisha na punda za porini? Kwa nini asisemi kama punda? Anasema Ibn Hajar, lianna nufrataha ashaddu min nufrati albahaim alinsiya, kwa sababu kukimbia kwa punda za pori ni kukubwa, ni kuzito kuliko kukimbia kwa punda za mjini ambazo zinaishi na watu. Washabbahum bilhumur duna ghairiha min alwuhush limunasabati aljahli wa adami alfitna bal hum adall. Akawafananisha wakakaidika kama punda. Kwa nini? Kwa sababu punda ni minyama yenye ujinga kweli, na hawa jamaa kukataa kwao kumtii Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hilo litawapelekea kupoteza ufalme wao, ni ujinga kama punda, bali wao walipotea kuliko punda, kwa sababu punda akimjua huyu ndiye bwana wangu ananipaga chakula, itamuheshimu ili isisikose kile chakula. Sasa wewe ushajua kama huyu Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio atakuwa ni sababu ya sisi kupoteza ufalme wetu, ni kwa nini unampinga? Utakosa chakula chako wewe. Hawa ni wapotovu kuliko punda. Kwenye matini yangu hapa wa aisa min al-iman, ikawa Hirakli amekata tamaa, hawa jamaa hawataamini. Pako faida ya kilugha hapa. Kwenye riwaya ya Al-Kashmihini na Al-Aswili, wa yaisa badili wa aisa wa yaisa, na vyote vinakubalika katika lugha ya Kiarabu. Ukisoma wa aisa au wa yaisa, na hata ukitamka hivyo kwenye lugha ya Kiarabu yaisa, amekata tamaa au aisa, yote inakubalika, ina tatizo. Hirakli akawa amekata tamaa kwamba hawa jamaa hawataamini tena. Ibn Hajar analeta faida ya 51. Wa min imani, yani aisa min imanihim lamma adhharuhu au lima adhharuhu, wa min imanihi li'annahu shahha bimulkihi kama qaddamnah. Yani Hirakl akakata tamaa kwamba hawataamini hawa tena, na yeye pia hatoamini. Kwani ni kwa sababu hiyo inatishia usalama wa ufalme wake. Ibn Hajar anaelekeza mwelekezo mzuri na nasaha kwetu sote. Wa kana yuhibbu an yuti'uhu fayastamir mulkuhu wayaslamu biislamihim. Hirakl alikuwa anatamani lau hao watu wangemtii wakaslimu ufalme wake na ufalme wao ukaendelea kwa Uislamu wao na Uislamu wake wakasalimika wote. Fama aisa min al-iman illa bisharti alladhi arad, hakukatika tamaa kwa imani, hakuacha kuamini isipokuwa kwa sharti. Sharti gani? Sharti ya kuogopa ufalme wake usiondoki. Wa illa faqad kana qadiran ala an yafira anhum wa yatruku mulkahu raghbatan fima inda Allahi wallahu almuwaffiq. Hirakli tu alipenda dunia. Ilikuwa inawezekana Hirakl Asubuhi tu amkose Herakli, kakimbia zake, katoka zake kimya kimya kwenye ufalme wao, akaenda jirani yake na Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaslimu, akaachana na ufalme, akategemea ufalme ambao uko peponi nao ni mzuri kuliko duniani. Wala al-akhiratu khairun wa abqa, wala al-akhiratu khairun laka min al-ula, maisha ya mwisho ni bora kuliko ya mwanzo. Herakl ufalme wake alikataa kuupoteza kwa sababu ya dunia, na watu wa leo wengi wako hivyo. Mtana mtu anakubali kuishi kwenye haramu, ukimwambia ache haramu anakwambia la, siwezi nikawa nitaishi aje. Acha hiyo haramu uishi vibaya duniani, huko akhera utaenda kupata, utaenda kufaulu. Ukutana leo mtu anaingia kwenye mambo ya upotovu kabisa, katika mambo ya siasa, anafanya mambo mengi mabaya. Ukimwambia aache anakataa kwa sababu ya kutafuta dunia. Kwa hiyo Ibn Hajar anakushauri, anakuambia usiwe kama Herakl. Mtu yoyote ataingia kwenye mambo ya siasa ambayo anafanya haramu, anamkasirikisha Mungu, basi ajue kama huyu alifanana na Herakl. Ibn Hajar anakupa ushauri, anakuambia achana na mambo kama hayo, kimbia, ishi zako huko, mtu mdogo. Kama unaogopa wanasiasa watakuua, kimbia uende kuishi sehemu yoyote huko mdogo, hujulikani, kwa sababu ya kutaraji huko akhera kwa Allah tabaraka wa taala. Mwisho wa hadithi, faida ya 52. Herakl, Imam al-Bukhari akasema fakana dhalika akhira sha'ni Herakl, hapo ndio mwisho wa Herakl. Mwisho wa Herakl aje? Kuna mtu anataka afaidike hapa. Huyu Herakl mwisho wake ilikuwa ni aje? Je, alibakia katika ufalme mpaka miaka gani? Miaka mingapi? Na amekufa vipi? Na je, ni wakati gani ambapo walifungua Sham? Na walipofungua Sham huyu Herakl alikuwa wapi? Tumeshajibu ni kipindi gani walifungua Sham. Ilikuwa ni baada ya hichi kisa cha Herakl na kutumiwa barua ya Mtume sasa kwa miaka 20. Lakini huyu Herakl amekufa vipi? Je, aliendelea naishi mpaka miaka 20? Maana tumesikia Mtume swalla alifika na kufa, lakini wafuasi wa Mtume kina Umar ibn Khattab ameendelea naishi. Je, na Herakl ameendelea naishi? Hiyo ndio faida ya 52 na kujia. Ananukulu Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullah kwenye Fathul Bari kwenye karatasi ya 520 kwenye mujallad wa kwanza, fakana dhalika akhir sha'n Hiraql ay fima yataallaqu bihadhihi alqissa almutaalliqa bidu'aihi ila al-iman, mutaalliqa bidu'aihi ila al-iman khassa, la annahu inqada umruhu hinaidhin wa mat. Hapa Imam al-Bukhari anakuambia hapo ndio mwisho wa Herakl. Haina maana kwamba ndio Herakl alifika na kufa hapo baada hicho kisa Herakl kukataa kusilimu na watu wake kukataa kusilimu alifika na kufa. Imam al-Bukhari anakusudia hapo ndipo ilipokuwa mwisho wa kisa cha Herakl. Yani hadithi inaishia hapo. Haina maana kwamba Herakl alifika na kufa au annahu utliqa al-ukhrawiyya au utliqa al-akhiriyya binisbati ila ma fi ilmihi wa hadha awjih. Manake rawi anakuambia kwamba ndio mwisho wa Herakl kutokana na jinsi elimu yake imeishia hapo. Yaani kana kwamba anakuambia elimu yangu mimi imeishia kwamba ndio mwisho wa Herakl. Lianna Herakla waqa'at lahu qisasun ukhra ba'da dhalik, kwa sababu Herakl kuna visa vingi vimetokea baada ya hii barua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na watu wake kukataa kusilimu. Minha ma asharna ilayhi min tajhizihi aljuyush ila Mu'ta wa min tajhizihi aljuyush aidan ila Tabuk. Katika visa vimetokea hapa baada ya barua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kumjia Herakl na watu wake kukataa kusilimu, pana visa vimetokea miongoni mwavyo Herakl aliwahi kuandaa jeshi kwenda kupigana na Mtume sallallahu alaihi wasallam vita ya Mu'ta, na vita ya Mu'ta ilikuwa ni baada ya hii barua. Pia ameandaa jeshi lake kwenda kupigana na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye vita ya Tabuk, na vita ya Tabuk imetokea baada ya hii barua. Wa mukatabatu nabii sallallahu alaihi wasallam lahu thaniyan, na tumewahi kuashiria huko juu kwamba pako barua ya pili Mtume alimwandikiaga Herakl, kumbe si hii barua ya kwanza ndio mwisho wa kisa cha Herakl. Wa irsaluhu ila nabii sallallahu alaihi wasallam bidhahab faqassamahu baina ashabihi kama fi riwayat Ibn Hibban allati asharna ilayha qabl wa Abi Ubaida.
Kuna kisa kingine kimetokea cha Herakl. Herakl aliwahi kumtumia Mtume sallallahu alaihi wasallam dhahabu. Mtume akaigawa ile dhahabu akawagawia maswahaba. Na hapa pako dalili ya kujuzu kukubali zawadi ya kafiri hata kama alikataa kuingia katika dini. Na hiyo ni riwaya Ibn Hibban tumeiashiria huko nyuma. Hata aliwahi kumtumia Abu Ubaida. Wa fil Musnad min tariqi Sa'id bin Abi Rashid at-Tanukhi rasuli Hiraql qal. Na katika Musnad Imam Ahmad, Musnad Imam Ahmad, naam, katika njia ya Sa'id bin Abi Rashid At-Tanukhi. Huu At-Tanukhi alikuwa ni kijumbe wa Herakl kwenda kwa Mtume swalla sallam. Qadima Rasulullah swalla sallam Tabuka fab'atha Dihiyata ila Hiraql falamma ja'ahu al-kitabu da'a qissisi Rum وبطريقتها فذكر الحديث. Tunaendelea tunazungumza kama kuna visa vimetokea vya Herakl, sio kama Herakl alikufa baada ya hapa. Katika Musnad Mtume sallallahu alaihi wasallam katika vita ya Tabuk alimtumaga Dihya, hiyo ni barua ya pili, nenda kwa Herakl. Dihya alipofika kwa Herakl, Herakl alipopata ile barua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaita waaskofa na mapadiri wa ufalme wake mpaka mwisho wa hadithi. Qal, mwishoni wa hadithi, yani maana yake tunakata vitu kwenye hadithi. Fatahayyaru hatta inna ba'dahum kharaja min burnisihi. Unaona? Faqala skutu. Herakl alipowaita waaskofu wa barua ya pili akawasomea, wakaanguka na sintofahamu, wakashangaa. Mpaka baadhi yao ima wakatoka kwenye ile nyumba ya ufalme au wakavua vikofia vyao. Herakl alipoona fujo zao akamwambia, kaeni kimya. Fa innama aradtu an a'lama tamassukakum bidinikum, mimi nimewaiteni hapa nikusomeni barua, nataka nijue dini yenu mnaishikilia kweli. Ibn Ishaq rahimahullah anakuendelezea faida hichi kisa Herakl baada ya kuwataka waslimu wakakataa, ilikuwa aje? Anakwambia روى ابن إسحاق عن خالد بن بشار عن رجل من قدماء الشام أن هرقل لما أراد الخروج من الشام إلى القسطنطينية عرض على الروم أمورا إما الإسلام وإما الجزية. Naam, kutoka kwa mtu ambaye mtu katika watu wa zamani wa Sham anahadisia kwamba Herakl alipotaka kutoka Sham kuelekea Constantine, Turki, aliwaambia Waroma, njooni, ima mslimu au mkubali kutoa kiwango cha mahali kwa huyo mtume, wa imma an yusaliha an-nabii sallallahu alaihi wasallam, wa imma an yusaliha an-nabiy sallallahu alaihi wasallam wa yabqa lahum ma duna ad-darb, au wafanye sulhu na mtume sallallahu alaihi wasallam, wamwachie kijiji. Faabau, wakakataa yote. Wa annahu intalaqa hatta idha ashrafa ala ad-darb istaqbala ardh ash-sham thumma qala. Inaendelea kwamba kisa cha Herakl amewaachaga wa Roma hapo Sham, akajitokea zake. Alipofika huko njiani akaitizama Sham akasema, assalamu alayki arda, assalamu alayki arda Suria, yani Sham. Akaiaga Sham akaambia, salamu iwe juu lako, usalamu uwe juu lako ardhi ya Syria, taslimi almudi, kana kwamba anaisalimia. Na hii dalili napata kwamba kumbe Suria ni jina la zamani, sio la leo. Thumma rakada hatta dakhala al-Qustantiniya, kisha akaiacha Sham na Syria akajiendea zake Turki. Wakhtalafa al-akhbariyun hal huwa alladhi harabahu al-muslimun fi zamani Abi Bakr wa Umar au ibnihi, wal adhar annahu huwa, wallahu a'lam. Wana wa tafsiri wanatofautiana. Je, Waislamu walipoenda kuifungua Sham baada ya miaka 20 baada ya mtume kufa sallallahu alaihi wasallam, baada ya miaka 20 kwa hichi kisa, baada ya mtume kufa. Je, Waislamu walipoenda kuvamia wakati wa Khalid ibn Walid na Abu Ubaida, walimkutana kiongozi wa Sham wakamungoa kwenye uongozi. Je, alikuwa ni huyu huyu Herakl au ni mtoto wake?
Walitofautiana. Ibn Hajar anakuambia ambayo inadhihirika ni yeye huyo huyo ameendelea kwenye ufalme wake na utawala wake, hakuslimu mpaka Waislamu wakaenda kumngoa wakamuua. Lakini al-Imamu Abu Muhammad al-Aini kwenye Umdatul Qari amerajiisha kwamba sio huyu Herakli. Huyu Herakli amekufaga zake kama jinsi mtume alivyokufa, kisha akaja mtoto wake ndo akatawala, akafa mjukuu, anza kusema mjukuu au mtoto, akarajihi kama hiyo ndo rajih. Lakini Ibn Hajar anakuambia ni huyu huyu Herakli. Na hiyo khilafi inarudia kwenye mambo ya watu wa sira. Watu wa sira wanazungumza vitu vingi, mara nyingi vinakuwa vina isnad. Che utachukua sawa, che utachukua sawa. Ukisema kama ni huyu Herakli, ukisema kama ni mtoto wake, almuhim. Faida 53. Anasema Ibn Hajar tanbih kwenye karatasi ya 521. لما كان أمر هرقل في الإيمان عند كثير من الناس مستبهما لأنه يحتمل أن يكون عدم تصريحه بالإيمان للخوف على نفسه من القتل، ويحتمل أن يكون استمر على الشك حتى مات كافرا. Imani ya Herakl iko na manake imewachanganya baadhi ya watu. Kwa nini? Kwa sababu haikuwa wazi. Je, Herakl amekataa kuslimu kwa kuogopa kuuliwa, au Herakl amekataa kuslimu kwa sababu alikuwa bado anashaka kama mtume ni mtume? Waqala arrawi fi akhir alqiswa fakana dhalika akhir sha'ni Herakl, bali mpokezi anasema mwisho wa kisa kwamba ndio mwisho wa Herakl. Khatama bihi al-Bukhari hadha albab alladhi istaftahahu bihadith al-a'mal binniyat kaannahu qala in sadaqat niyyatuhu intafa'a biha fi aljumla wa illa faqad khaba wa khasir. Mtu akasema hichi kisa mimi sikioni kwa nini kimeletwa katika huu mlango, kisa cha Herakl na mlango wa wahi kuja vinaambatana aje na huyu mlango mwanzo umeanzishwa na hadithi hakika vitendo ni kwa nia. Hivi vitu vinachanganya mada. Imamu al-Bukhari ametoka nje ya mada, mtu akasema hivyo. Ibn Hajar anakujibu anasema kana kwamba Imamu al-Bukhari anataka kuambia hivi, in sadaqat niyyatuhu intafa'a biha fil jumla, ikiwa Herakl alikuwa na nia nzuri akaslim, basi atakuwa amenufaika, wa illa faqad khaba wa khasir, na kama nia yake ilikuwa ni mbaya basi amekhasirika na amefidhihika. Kwa hiyo Imamu al-Bukhari hajatoka nje ya mada. Fadhaharat munasabatu iradi qissati ibn an-Natur fi bad-i al-wahyi limunasabatiha hadith al-a'mal al-musaddar al-bab bihi. Kwa hiyo ikafika inadhihirika kwa nini, yani ikafika inadhihirika kisa cha Ibn Natur, hichi kisa cha Ibn Natur ambaye amekuwa anazungumzia kuhusu Herakli kutazama kwenye nyota na kuhusu mfalme wa wenye kutahili atatawala. Kikafika kinadhihirika hichi kisa kama kinaoana na mlango na mada ya ile hadithi innamal a'malu binniyat, hakika vitendo kwa nia. Wayukhadhu lilmusannif min akhir lafdhin fi alqissa baraa alikhtitam. Na Imamu al-Bukhari inaonekana kwamba alikuwa ni mjuzi sana wa kumalizia, alimalizia sana hichi kisa vizuri. Sikiliza alivyosema mwisho, wa huwa wadihun mimma qarrarna, mwisho akasema kwamba ndiyo mwisho wa Herakl, na iko wazi sana kuonesha sisi tuna yani maana Imamu al-Bukhari akusudia hadithi inaambatana na hadithi innamal a'malu binniyat. Fa in qila ma munasabatu hadithi Abi Sufyan fi qissati Herakl bi bad'i al-wahyi, mtu akasema sawa, nimeelewa kwa nini ameleta kisa cha Ibn Natur hichi cha mwisho cha kuonesha kwamba kinaambatana na nia ya Herakli na hadithi ya Mtume swalla sallam, vitendo vinachukuliwa kwa nia. Sawa, tumeelewa. Lakini sasa kisa cha Abu Sufyani na kuulizwa na Herakli kimeenda aje, kimekuja aje katika huu mlango wa wahi kuanza? Anakujibu faljawab annaha tadammanat kayfiyatu hali an-nas ma'a an-nabi swalla sallam fi dhalika al-ibtida', kayfiyati hali an-nas ma'a an-nabi fi dhalika al-ibtida'. Kana kwamba nataka kuambia Imam al-Bukhari hii hadithi ya Herakli nimeleta kwenye mlango wa wahi jinsi ulivyoanza ili nikufahamishe watu wamekuwa vipi na pamoja na mtume pindi mtume swalla salam alipojiliwa na wahi. Mtume alipojiliwa na wahi watu waliupokea vipi? Ndio maana Imam al-Bukhari akakuletea hadithi kuonyesha kwamba watu walimpinga.
Walianna al-ayata al-maktuba ila Hirakli lid-du'a ila al-Islam multaima ma'a al-ayati allati fi at-tarjuma wa hiya qawluhu ta'ala. Na huenda Imam al-Bukhari amekuletea hichi kisa, kwani ni kwa sababu aya ambayo inapatikana kwenye hichi kisa inaambatana sana na aya ambayo tumeanzisha mlango ile inasema inna auhaina ilaika kama auhaina ila Nuh, tulikufunulia wahi ewe Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kama jinsi tulivyomfunulia Nuh. Waqala ta'ala, na Allah akasema sharaa lakum min ad-dini ma wasa bihi Nuh, tumekupa sheria katika dini ile ambayo tumempa Nuh. Fabana annahu auha ilayhim kullahum an aqimu ad-din wa huwa bimaana qawli ta'ala sawa'in bainana wa bainakum. Ikabainika kwamba mtume Allah tabaraka taala aliwafunulia mitume wote wasimamishe dini kama jinsi ilivyo kwenye hii aya ambayo mtume alimwandikia Herakli, sawa'in bainana wa bainakum, yani dini iwe sawa kwa sawa baina yetu. Manake mitume wote akiwepo Isa akiwepo Nuh, wote walitumiwa wahi wawe kwenye dini kwenye usawasawa, kama jinsi mtume swalla salam alimwambia Herakli, tuwe kwenye dini yetu kwa usawasawa, tuwe kitu kimoja. Kwa sababu mitume wote walikuwa kitu kimoja. Herakli, na wewe kuwa Muislamu. Hiyo ni faida ya 53. Faida ya mwisho ya 54, Ibn Hajar ameita takmil kwenye karatasi ya 529 21. Dhakara Suhaili annahu balaghahu anna Hiraql wada'a alkitaba fi qissatin min dhahabin ta'dhiman lah. Hii ni faida nyeti, isikilize nyeti kabisa. Inaonyesha waman yu'adhim sha'air Allah fa innaha min taqwa alqulub, atakayeheshimu maandiko ya Allah, ukiheshimu kitabu cha Allah, ukiheshimu vitu vya Allah, na wewe utapata baraka. Sheikh, hii faida ndio inakuja, inatuonyesha kwamba ukiwa na msafu wako ndani kwako uheshimu, utukuze. Sikiliza hii faida. Suhail anasema rahimahullah, imemfikia kwamba Herakl alichukua hii barua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akaiweka kwenye chombo cha dhahabu kwa kuheshimu. Wa annahum lam yazalu yatawarathunahu hatta kana inda maliki alfirenja alladhi taghallaba ala Talita au Talitala au Tulaitala, jina la Kiroma la Kizungu hili. Inasemekana kwamba wameendelea wanarithiana hii barua ya Mtume swalla salam imewekwa kwenye sanduku. Unaona wafalme wa kizungu, manake ni kama arshifre, manake ni vitu vya kumbukumbu. Unaona, mnapokuwa kwenye chama chenu au kundi lenu au kwenye dola yenu, inabidi vile vitu mlivyofanya viwe na kumbukumbu, msivipoteze, msivitupi. Wameendelea wanarithiana ile barua ya Mtume kabir an kabir, baba anakufa anamwachia mtoto, babu anamwachia mjukuu. Barua wakaendelea wanarithiana barua hili ya Mtume swalla salam mpaka kufikia kwenye mfalme wa Italia ambaye alimshindaga vita akamnyang'anya ufalme ambaye ni Tulaitila. Thumma kana indahu sibta فحدثني بعض أصحابنا أن عبد الملك بن سعد أحد قواد المسلمين اجتمع بذلك الملك فأخرج له الكتاب. Mpaka ile barua ikaenda wanarithirithi mpaka kwa wajukuu. Inasemekana kwamba Abdul Malik bin Saad, mmoja katika viongozi jeshi wa Kiislamu, alienda kufungua Italia, Roma, alikutanaga na huyo mfalme, ule mfalme akamtolea hicho kitabu, hiyo barua ya Mtume. Falamma raahu sta'bara wa sa'ala an yumakkinahu min taqbilih. Abdul Malik bin Saad, kiongozi wa jeshi, kamanda mkubwa wa jeshi la Kiislamu, alipoona ile barua ya Mtume swalla salam akaijua hii barua iko kwenye Sahih Bukhari, kabla Sahih Bukhari ipo katika tarikhi za Kiislamu, akalia kuona barua ya Mtume swalla salam, akamkumbuka Mtume kana kwamba anamuona, kuona barua ya Mtume kana kwamba anamuona, japokuwa kumdiriki.
Akalia akamwomba ule mfalme, unaweza ukanimakinisha niipige niibusu? Famtana, akakataa. Hii kwanza ni dalili ya kwanza kuonesha kwamba kinaheshimika kitabu na maandiko ya Uislamu. Lakini mtu akachukua dalili akasema kumbe inaonekana inajuzu kubusu mushafu. Inaonekana inajuzu kubusu mushafu kwa sababu alitaka kubusu barua ya Mtume. Ikiwa kama anataka kubusu barua ya Mtume, mushafu maneno ya Mungu ni aula. Tunakujibu tunakwambia hapana. Maswahaba walikuwa na mishafu, lakini hakuna dalili ya kuwa nabusu mishafu. Kwa hiyo kubusu mushafu inakuwa ni uzushi, ni bid'a. Ibn Hajar al-Asqalani anakuambia rahimahullah, anbani ghairu wahid عن القاضي نور الدين بن الصائغ الدمشقي قال حدثني سيف الدين فليح المنصوري قال أرسلني الملك المنصور قلاوون إلى ملك الغرب بهدية. Inaonekana hichi kitabu au barua ya Mtume imeendelea miaka mingi mpaka kwenye wakati wa Malik al-Mansur al-Qalawuni. Alimtuma Fulayh al-Mansuri huko kwa mfalme wa wazungu. Mfalme wa wazungu alimtuma mpelekee mfalme wa wazungu barua, hadia, zawadi. Farsalani maliku al-gharb ila malik al-Firinja fi shafa'atin faqabilaha. Mfalme wa wazungu akanituma kwa mfalme wa Roma, anataka msamaha, akaukubali. Wa arada alayya al-iqama indahu famtana'tu, akanambia unaweza ukabakia hapa kwetu, anaambia ule Muislamu, nikakataa kubakia huko uzunguni. Faqala li, akanambia la uthifannaka bituhfatin saniya, nitakupa kitu kizuri. Fa akhraja li sanduqan musaffahan bidhahab, akanitolea sanduku imepakwa dhahabu. Fa akhraja minhu muqallama dhahab, fa akhraja minha kitaban, akanitolea ambalage au mfuniko wa dhahabu. Fa akhraja minha kitaban qad zalat aktharu hurufih wa qad iltasaqat alayhi khirqa harir. Faqal, akanitolea barua herufi zake nyingi zimevutika vutika, lakini zimewekwa kwenye usawa kwa kitambaa cha hariri. Akanambia hadha kitabu nabiyikum ila jaddi Kaisar, hii ni barua ya mtume wenu amemtumiaga babu yangu Kaisar Herakl. Ma zilna natawarathuhu ila al'an, bado tunaendelea tunarithishana mpaka leo. Wa awsana abauna annahu ma dama hadha alkitabu indana la yazalu almulku fina, babu zetu walikuwa wanatuhusia wanatuambia hivi, maadamu hii barua ingali pamoja nanyi mtaendelea mnatawala. Fanahnu nahfadhuhu ghayat alhifz wa nu'azzimuhu wa naktumuhu 'ani an-nasara liyaduma almulku fina, sisi hii barua tunahifadhi kuhifadhi kuzuri na tunaiadhimisha na tunaitukuza na tunaificha wanaswara wasioni, ili ufalme wetu uendelee, kwa sababu wanaswara wakiona kwanza wanaweza wakasema nyinyi mmeritadi na mkubali wa mtume, wakaichana au wakatupinga. Ndio maana tunahifadhi, tunawaificha wanaswara ili ufalme wetu uendelee. Anaendelea Ibn Hajar anasema wayuayidu hadha ma waqa'a fi hadithi Sa'id ibn Abi Rashid alladhi ashartu ilayhi anifan anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam arada ala at-Tanukhi rasuli Hiraql al-islam famtana, na ambayo ina support chikisa, yani chikisa kinaonyesha kama barua ya mtume sallallahu alayhi wasallam ilikuwa na baraka, ufalme wao uendelee unabakia kwa sababu ya barua ya mtume sallallahu alayhi wasallam. Ibn Hajar anasema hichi kisa tukikiacha hivi hivi mtu hawezi kukikubali, anaweza kusema labda ni kisa cha uongo, akitoki kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Anakwambia acha nipige jeki hichi kisa, nikipiga jeki na upokezi mwingine. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokutanaga na ule Tanukhi, kijumbe wa Herakl. Mtume alikuwa kijumbe wake kwa ni Dihya kwa Herakl, na kijumbe wa Herakl kwa mtume anaitwa Tanukhi. Kuna kisa mtume aliwahi kumwambia ule Kijumbe wa Herakli alipomletea barua Herakli, Mtume akamwambia slimu, akakataa. Faqala lahu, Mtume akamwambia ya akha Tanukhi, inni katabtu ila mulkikum bisahifa faamsikha falan yazala an-nasu yajiduna minhu ba'san ma dama fil aishi khair. Nenda kamwambie mfalme wenu ile barua yangu abakie nayo. Yani manake Mtume ndo aliwaelekezaga sallallahu alaihi wasallam, mwambie Herakli abakie na ile barua yangu aihifadhi. Watu wataendelea wanapigwa, watu wataendelea wanapata uzito, hawatamngoa kwenye ufalme wake maadamu angaliki kwenye maisha, angaliki na khair. Maadamu angaliki na maisha, maadamu angaliki na maisha, maadamu ile barua yangu ingaliki naishi, mtaendelea kwenye khairi wa watu wa Italia, watu wa Roma. Haya ni maneno ya Mtume swalla sallam. Wakadhalika akhraj Abu Ubaid fi kitab al-amwal min mursal Umair bin Ishaq qala, pia pako upokezi wengine Abu Ubaid ameandika kwenye kitabu chake cha Amwal, eti anasema kataba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ila Kisra wa Kaisara, Mtume alimwandikiaga barua mfalme wa Iran na mfalme wa Roma. Fa amma Kisra falamma qaraa alkitaba mazaqa, mfalme wa Roma wa mfalme wa Irani aliposoma barua ya Mtume alifika na ichana. Wa amma Kaisara falamma qaraa alkitaba tawaha thumma rafa'ah, ama mfalme wa Roma aliposoma kitabu kile alifika na hifadhi akaitukuza. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume akasema ama haulai fayumazzakun, ama hawa waliochana barua yangu watachanwa. Wa ama haulai fasatakunu lahum baqiya, ama hawa ambao wameibakiza wakaihifadhi wataendelewa na bakizwa na Allah tabaraka wa taala. Na hii ni dalili ya kuonesha na ishara kubwa ya kuonesha maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni wahi. Mpaka leo wazungu angali na ufalme wao, lakini Wairani ufalme wao unayumba kila kukikucha. Wayuayiduhu ma aruwi anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam lamma jaahu jawabu Kisra qal, na inasapotiwa hichi kisa kinasapotiwa na maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam alipojiliwa na jibu la Kisra, jibu la mfalme wa Iran. Mtume alisemaje? Mtume alimjibu akasema mazzaqa Allahu mulka, Allah achane ufalme wake. Walamma jaahu jawabu Hiraqlu qal, alipojiliwa na jibu la Herakl, Mtume alijiliwa na jibu la Kisra kama amechana, mfalme wa Iran alichana barua, Mtume akasema na yeye Mungu amchane. Akajiliwa na jibu la mfalme wa Herakl kwamba amehifadhi ile barua, Mtume amesemaje? Thabbata Allahu mulka, Allah thibitishe ufalme wake, wallahu aalam. Hiyo ndio faida ya mwisho kwenye hicho kisa tukao tumemalizia, lakini kuna kitu mwisho kabisa kaanza kachanganya, huenda kawa ni faida ya 55. Tukikaacha hivyo watu wanaanza wakataka wakajue kuna maana gani kana kusudiwa nini. Imam al-Bukhari ameandika rawahu Salih ibn Kaisan wa Yunus wa Ma'mar an Zuhri. Hadithi hii alipokea Salih ibn Kaisan na Yunus na Ma'mar kutoka Zuhri. Watu hadithi wako na maneno marefu hapa. Nimemwona Ibn Hajar al-Asqalani kazungumza maneno marefu, hata Imamu Abu Muhammad al-Aini kazungumza maneno marefu, na Imamu walikubaliana. Imamu al-Aini alimuwafiki Ibn Hajar, na mtu ataona maneno ya Imamu al-Aini na Imamu Ibn Hajar ataona maneno yanafanana sana. Ile tuhuma Ibn Hajar alimtuhumu Imamu Aini kwamba kitabu chake cha Umdatul Qari aliiba vitu vyake vingi bila kumtaja. Yani Imamu Abu Muhammad al-Aini kana kwamba kitabu chake amekopie, yani nasakh, yani ameandika mambo yenye Bukhari, mambo yenye Ibn Hajar ameandika kisha hakumsema. Ni pale penye unaweza kusikia khutba ukaenda kutoa khutba ukafanya kama ni ya kwako, au ukasikia mawaidha ukayachukua mawaidha ya watu ukayanukulu ukafanya kama ni ya kwako. Mtu atarudilia katika hii point ataona, au hii nukta ataona Imamu al-Aini kana kwamba ni yale yale maneno ya Imamu Ibn Hajar ameyarudilia. Naam, kwa kweli herufi aliyoandika Abu Muhammad al-Aini katika kusharehesha Kwa nini Bukhari amesema hadithi hii alipokea Salih ibn Kaisan na Yunus na Ma'mar kutoka Zuhri? Ukiona aliyoandika Abu Muhammad al-Aini na aliyoandika Ibn Hajar Asqalani Abu al-Fadl, utaona maneno ni mamoja kabisa, maana ni moja, japokuwa herufi ndio ziko tofauti. Kwa hiyo inaonekana ile tuhuma ya Ibn Hajar kusema kama Abu Muhammad al-Aini yani manake amenukulu vitu vya Fathul Bari vyote bila kusema bali kupinga. Manake amechukua vitu vingi vya Fathul Bari akajinukulia zake akafanya kama vya kwake. Utaona ile tuhuma inaweza kuwa iko na usahihi fulani, ijapokuwa bado tungali tunafuatilia baina ya Ibn Hajar na Imamu al-Aini palikuwa nini baina yao, lakini tusisahau kauli ya Imamu Dhahabi, anapenda kuisema sana, kalamu al-aqran ba'dhum fi ba'd yutwa wala yurwa, maneno ya mashehe wakiwa kwenye wakati umoja, akisha wakishindana wakitupiana vijembe, maneno yao mara nyingi msiyachukui. Kwa nini? Kwa sababu panakuwa mara nyingi mengi miongoni yale maneno yakuwa yanatumwa na ugomvi au na tanafus, kushindana kwenye daraja. Kwa kifupi, kwa nini Imam al-Bukhari ameandika hii hadithi alipokea Salih ibn Kaisan, Yunus, Ma'mar kutoka Zuhri? Imam al-Kirmani kuna kosa alifanya hapa, Ibn Hajar hakuliridhia hata kidogo, hata Imam al-Aini hakuliridhia. Qala al-Kirmani yahtamilu dhalika wajhain. Mpaka Bukhari kusema walipokea Salih ibn Kaisan na Yunus na Ma'mar kutoka Zuhri, inadhaniwa dhana mbili: an yarwi al-Bukhari an thalathati bil isnad al-madhkur. Dhana ya kwanza, Imamu al-Bukhari kapokea hadithi hii kutoka kwa hawa watu wote watatu, kutoka kwa Abu al-Yaman, kutoka kwa Abu al-Yaman Al-Hakam bin Nafi', mpokezi na shehe wa Bukhari katika hichi kisa. Kaanahu qala, kana kama Bukhari amesema akhbarana Abu al-Yaman akhbarana haulai thalatha ani Zuhri. Kana kama Bukhari anasema hivi, hadithi hii imetoka kwa Ibn Yaman, Abu al-Yaman, Abu al-Yaman akaitoa kwa Salih ibn Kaisan na kwa Yunus na kwa Ma'mar, na hao wote watatu wakaitoa kwa Zuhri. Wa an yarwiya anhum bitariqin akhar, au Imamu al-Bukhari alipokea kutoka kwa hawa watu kwa njia nyingine, kama anna Zuhri yahtamil aidan fi riwayati thalatha annahu yarwi lahum an Ubaidillah an Ibn Abbas, kama jinsi inavyodhaniwa kwamba Imamu Zuhri aliwapokelea hawa watu watatu akawaambia hichi kisa na hii hadithi kutoka kwa shehe wake, Sheikh wa Zuhri Ubaidillah kutoka Ibn Abbas. Wa an yarwiya lahum an ghairi, au anza kuwa alipokea hadithi akawaambia watatu kwa njia nyingine. Hadha ma yahtamilu al-lafz, anasema hii ndio dhana inaonekana katika hawa watu. Kwa nini Bukhari amewataja huko mwisho? Anasema wa in kana dhahiru al-ittihad, lakini jinsi inavyodhihirika ni kwamba njia ni moja. Qultu, Ibn Hajar anasema hadha adh-dhahir kafi liman shamma adna raihati min ilmi al-isnad, kwamba hii hadithi hichi kisa kina upokezi umoja, njia ni moja, ndio inadhihirika kwa kila mtu mwenye amenusa rehe ya ilmu ya upokezi. Walihtimalatu alaqliya almujarrada la madkhala laha fi hadha alfan, ama kuletaleta dhana zingine za kiakili kama jinsi alivyofanya Imamu al-Kirmani hazina nafasi katika hii point. Kwa kifupi, Ibn Hajar alifika anaonyesha kwamba Abu al-Yaman hakumsikiaga Salih ibn Kaisan wala Yunus wala Ma'mar, vipi atapokea kutoka kwao? Kwa hiyo Abu al-Yaman alipokea isnad, alipokea kisa kutoka kwa Shuaib ani Zuhri, na Salih ibn Kaisan kuna mtu mwingine Bukhari alipokea hadithi kutoka kwake, kutoka kwa Salih ibn Kaisan. Tulete kama kisa alivyosema Ibn Hajar. Hii hadithi Imam al-Bukhari amepokea kutoka kwa Ibrahim ibn Saad an Salih ibn Kaisan an Zuhri, kwa sababu Abu al-Yaman hakumuona Salih.
An Zuhri an Ubaidillah ibn Abdillah an Ibn Abbas. وفيها من الفوائد الزوائد ما أشرت إليه في أثناء الكلام على هذا الحديث من قبل، ولكنه انتهى حديثه عند قول أبي سفيان. Manake pako njia, manake hii hadithi walipokea watu wengi, lakini kwa matamshi tofauti. Matamshi ya kwanza au njia ya kwanza Imam al-Bukhari alipokea kutoka kwa Ibrahim bin Saadi, kutoka kwa Salih bin Kaisan, kutoka kwa Zuhri, kutoka kwa Ubaidillah bin Abdullah, kutoka kwa Ibn Abbas, akazungumza hadithi mpaka kwenye kisa cha Abu Sufyan inda adkhal hatta adkhala Allahu alayhi islam, hapo ndipo imeishia. Zada huna wa annahu karih, wakazidisha kwamba Abu Sufyan amesemaga kwamba nilipoona Mtume sallallahu alaihi wasallam anaogopwa na Herakl, ndipo Uislamu kaanza kuniingia kwenye roho yangu. Hiyo ni njia. Na njia, sikutaka kuzungumzia mambo ya isnadi kwa urefu sana, lakini nimeona acha niyagusie kwa sababu yako na pumzi ndefu kwenye vitabu vya ilmu. Na hii ni faida, najua kwamba ni faida zake ni ndogo, zinawahusu sana watu wenye kusoma zaidi. Kwa kifupi, na njia ya Yunus sio kutoka Abu Yaman. Imamu al-Bukhari ameandika kwenye kitabu hichi hichi cha Sahih al-Bukhari, ameandika kwenye kitabu al-Jihadi kwenye njia ya Laith. Pia akaileta kwenye njia ya Ibn Mubaraka kilahuma an Yunus an Az-Zuhri. Kwa kifupi hizi njia hazikutoka zote kwa Ibn Yaman. Naam, hapo tutakuwa tumalizia darasa la leo. Acha tuache mlango wa maswali. Na ustadhi wetu Babelwa tumekuwa tumemuomba atupe faida ya qiraat ya Qur'ani kwenye masala ambayo yalikuwa yametangulia ya maaish. Watu wa ilmu kuna wakati wanasema maaish, maaish. Je, kuna lolote ambalo analo? Karibu Babelwa kama uko nalo. Na kama patakuwa maswali baada ya hiyo faida tunaweza tukaacha mlango. Naam Babelwa.
Tumefanya marejeo kwenye Shatibia na Durra na Tayyibatun Nashri ambavyo ni vitabu vinavyotegemewa kwenye kufanya kuonesha njia ya qiraa na mwenye amekisoma. Tukakutana kwamba kalimat maaish qara aljami' bil ya'i, wote walisoma kwa ya maaish,
Maaish.
maaish bil ya'i. Kwenye mushafu unaitwa Alqiraat Tawatira, umeandikwa na Sheikh Ali ibn Isa Al-Mu'affarawi, qari wa Misri, ameandika maaish la khilafa fi annaha bil ya'i min ghairi hamzin. Na hilo neno linatuonesha ya kwamba kwenye lugha ya Kiarabu imepokelewa tena kwa hamza. Kwa hiyo amekuonesha hivyo kwenye mushafu ili usichanganyiki kwamba mbona nimeshakasikia tena na maaish, alafu hapa hakuifanyia bayani yake wenye walisoma maaish na maaish, ndio akaandika kalimat maaish la khilafa fi annaha bilyai min ghairi hamzin. Hiyo ni faida kwenye alqiraat almutawatira. Lakini Ibn Kathir Umar Almufassir ameandika kwenye tafsiri ya hiyo aya ya 10 kwenye Suratul A'raf, anasema hivi: qara aljami'u ay alqura'i al-ashara al-ashr as-sughra wal-kubra bi tariqi ash-Shatibiyya wad-Durra wa tayyibati an-nashr bila hamzin, wote walisoma bila hamz fi kalimat maaish illa al-A'raj. Ibn Kathir ameandika hivyo illa al-A'raj. Mimi nimeongeza tu ile baada ya aljamii nimewatafsiri au jamii kwamba ni qiraati al-ashr as-sughra wal-kubra nini, lakini ile neno sasa ni la Ibn Kathir. Illa al-A'raj, isipokuwa al-A'raj wa huwa Abdurrahman ibn Hurmuz Sheikh mashayikh al-Bukhari wa Muslim, fa innahu hamazaha, alisoma kwa hamza, akasoma maaish.
Naam.
Wasawabu alladhi alayhi al-aktharuna bila hamzin. Ibn Kathir anasema ukweli na haki ni wale wenye walienda kwenye qiraa ya maaish bila hamz. Qala Hafidh, anasema Ibn Kathir, lianna maaisha jam'u maisha min asha yaishu aishan wa maishatin.
Alisharidi hivyo hivyo akafanya madhi na mudhari na masdari yake, akasema asluha ma'aishatin, asli yake ni ma'aishatin, fastathqalat alkasratu ala alyai fanuqilat ila alaini. Asili ilikuwa ni aini iwe na sukuni alafu ya ndio iwe na kasra, ikawawia nzito kutia sukuni kwenye aini alafu kwenye yau, ikahamishwa hii kasra ya yau ikaenda kwenye aini alafu yau ikawa na sukuni ambayo ilikuwa kwenye aini. Fasarat maisha falamma jumi'at raja'at alharakat ila alyai lizawali istithqal. Pindi ilipofanywa sasa jamu ikawa maaish, ndiyo kasra ikarudi kwenye asili yake, kwa sababu ule uzito umeshatondokea. Faqila maaish waznuhu mafa'il lianna alya asliyatan fi alkalima, kwa sababu ya ni asili kwenye kalima. Bikhilafi madain wa sahaif wa basair. Akafika anasema lile neno madain ambalo lilitujia ndio likatupeleka huku, akasema ni tofauti na hili neno maaish. Madain na sahaif na basair ni jamu ya Madina na sahifa na basira, min mudunin wa suhufin wa absarin, ndio kisha alivyoandika hivyo hivyo Ibn Kathir. Fa inna al-yaa fiha zaida walihadha tujma ala fa'ail, kwa kini ya kwenye neno Madina na sahifa na basira ya ni ya kuzidi, sio ya asili kama kwenye maisha. Ndio maana ukifanya jamu yake inabidi iwe ala wazni fa'ail wa tuhmazu lidhalika, wallahu a'lam. Akasema kwamba hamza kwenye madain na sahaif na basair inakuja kwa sababu yau ni zaida, sio aslia, na Allah ndiye mjuzi zaidi. Ni hiyo.
Barakallahu fik, barakallahu fik baba. Manake ni katika watu wenye walikuwa tusikia ni katika kuna aya ambazo zinadhihirikia hapa mbili. Allah tabaraka taala amesema maaish kwenye suratul Araf aya 11, walaqad makkannakum fil ardi waja'alna lakum fiha maaish. Yani Al-A'raj anasoma lakum fiha maaish, na kwenye suratu Al-Hijr Allah tabaraka taala anasema waja'alna lakum fiha ma'aisha wa man lastum lahu biraziqin. Al-A'raj anasema waja'alna lakum fiha ma'aish. Manake gisi ilivyokufahamu baba katika qiraati hakuna hata mmoja amesoma hivyo isipokuwa Al-A'raj na Yesu katika qurra.
Naam.
Barakallahu fik, jazakallahu khair.
Nassa bihi Ibn Kathir fi tafsirihi bihadhihi al-aya.
Jamil, barakallahu fik. Ndio maana Al-Imam Al-Qazzaz akawa alipinga katika watu wa lugha. Jazakumullah khair. Nadhani pasi maswali tuishie darasa la leo hapo, tutaendelea siku nyingine, tutatoa ahadi. Wallahu a'lam, wa sallallahu ala Muhammad, wa assalamu alaykum.